Sauti ya mtu aliyetoka nyikani.
Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine tena nimependa kuja kukukumbusha na kukupa habari za tumaini jema kwenye maisha yako ambayo yametokea kwangu kwa sehemu ambayo nadhani kwa mwingine naye akipita njia hiyo anaweza kuwa salama, lakini pia akifuata masharti hayo anaweza kuwa salama. Wokovu ni tumaini jipya kwenye maisha ya mtu. Wokovu sio Bwana asifiwe. Wokovu ni tumaini kabisa. Wokovu ni akiba kabisa ya maisha ya mtu. Okay? Kwa nini nasema wokovu ni akiba ya mtu? Wokovu ni tumaini kwenye maisha ya mtu. Ni kwa sababu hii nasema namshukuru Mungu sana kwa kunifikisha hata nilipo sasa, kwa maisha yangu, kwa namna nilikopita mpaka leo niko hapa. Niliishi maisha ambayo si salama, ingawa kwenye dini yetu waliniona niko safi na ni msafi tu. Huenda wengi wenu mkawa hivyo, wengi wenu mkawa hivyo, lakini nitoe wazi wa kusema hapana, hapana, kuna wokovu zaidi ya kusema Bwana asifiwe. Na asema haya leo, huenda ukawa ndio mwanzo wa kuanza kutoa historia ya mengi yaliyotukia, lakini nianze tu kwa kifupi kukwambia haya machache kwamba wokovu ni zaidi ya Bwana asifiwe, na wokovu ni zaidi ya kumwona mtu aliyechomekea vizuri, asiyeweza kuongea sana, anaweza kuonekana ni muungwana na mtaratibu. Hapana, wokovu ni maisha yenye badiliko kutoka ndani ya moyo mpaka kwenye sura na picha, na kila unapoishi unathibitisha kwa wokovu, sio Bwana asifiwe. Leo hii naweza kumwambia yeyote ninapokuwepo maeneo ya Soweto gereji, na hata ninapokuwepo maeneo ya nyumbani Isyesye, nina uwezo wa kumwambia mwingine unanishuhudia kwa lipi, kuanzia moyoni mwangu mpaka kwenye maisha yangu. Lakini kabla ya hapo, mimi nilijua kwenda kanisani. Kwenda kanisani ni kwenda kuomba, na baada ya kuomba uendelee na shida zako na mambo yako kama kawaida. Wengi wao hawajui, wengi wao hawafahamu. Lakini nikwambie, hapana, nikwambie kuwa Mungu amekuwa sababu ya kujua na kubadilisha kabisa ufahamu na fikra na mtazamo niliokuwa nao. Mimi zamani nilikuwa sifahamu, lakini niseme kidogo historia maisha yangu. Nimesoma shule hapo Kalobe, shule ya msingi. Shule ya msingi nimesoma hapo Kalobe. Kwa wengi kwa wenyeji wa Mbeya nadhani watakuwa nafahamu kwamba unaposhuka sehemu inaitwa Yunga, kabla hujafika Yunga njia panda, kuna njia panda Itende. Kwa majina kabisa kama unavyoona naitwa Fredy Mwampamba. Okay, nasema nilianza kuangalia filamu za ngono toka darasa la 3. Kiwango ambacho kwangu mimi niliona ni swala la kawaida kutokana na kuwa pia nilikuwa mrefu kidogo. Sasa kipindi hicho kweli video ilikuwa ni adimu sana, lakini sisi wengine ambao ndo tulikuwepo jirani pale hapa mjini kidogo, na kama niliwahi labda kufika, samani kwa wengine waliozaliwa moja kwa moja, mimi sikuzaliwa huko, lakini nilikuwa naangalia hivyo, nilijua ni furaha tu na ni burudani. Nimeendelea kuangalia mpaka namaliza na hitimu shule ya msingi. Bahati nzuri au mbaya, sikuendelea na shule. Nasema nzuri au mbaya kwa sababu kuna waliosoma maisha yao bado ni holela, kuna ambao hawajasoma bado maisha yao ni hivyo. Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa elimu na mtazamo huu ambao baada ya hapo niliishi maisha fulani, nikaenda kijijini huko nikaishi maisha fulani ambayo ukweli mpaka na ukweli hayo maisha hayakuwa na uzuri sana. Vijana wengi sana kwa sasa huwa wanachibukia, anapomaliza, anapohitimu elimu ya msingi, mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo huwa wanajifunza. Kwa mfano, mimi nikajifunza urastafari, nikafuga nywele zangu ndefu, nikajua hiyo ni fahari. Baada ya hapo nikaenda siku kadha wa kadha, baada ya miaka kadha wa kadha nikaamua kuachana nazo baada ya kupata wokovu ambao mama alinisisitiza sana. Nikanyoa, nikafuata utaratibu fulani ambao kwa sehemu ulijaribu kunisaidia Ulinisaidia ukanipeleka sehemu, nikawa mstaarabu tu, mstaarabu fulani. Lakini filamu za ngono naangalia, mikanda ya X kama kawaida, mimi nanunua naiangalia nyumbani na naona kawaida tu. Lakini baadaye nikaja kuoa mwanamke ambaye tumekaa naye nadhani miaka 10, nayo ni misukosuko toka mwanzo mpaka mwisho. Wakati mwingine nijua fahali faraja, tukiangalia ile mikanda ya filamu za ngono, faraja yetu itakuwa nzuri, tutajisikia vizuri. Lakini kwambie kuwa hamna uzuri niliouona zaidi ya yote, nikuta kila siku ni kama ni machafuko tu, hamna kinachoendelea. Na abudu, mwisho wa siku nikawa nimehama kutoka nilikokuwa nakaa, nimehamia sehemu nyingine, nikapata uongozi, nikawa shemasi. Lakini bado filamu za ngono mimi nilikuwa naangalia tu, michezo ya karate nilikuwa napenda sana, nilikuwa naangalia. Wakati mwingine nasema kuwa wokovu ni zaidi ya Bwana asifiwe, kwa sababu wakati mwingine nilipotoka kanisani niliona ni bora niende nikajitulize na filamu za kina Jackie Chan, za kina Bruce Lee, ili angalau nijisikie vizuri. Lakini kumbe nilikuwa sifahamu na nilikuwa sijui. Nilijitahidi kufanya jitihada zozote kuweza kufariji moyo wangu na hata yumkini nimsaidie hata mwanamke aweze kuwa salama. Lakini mwisho wa siku ilikuja kushindikana kabisa, na mwanamke akaamua kuondoka kutokana na kuwa sasa hakuna kinachoendelea kwenye maisha hayo. Ni shughuli za watu wengi, ni wengi nadhani wamepita hapo. Wengi, hata mwingine, hata wewe ndugu yangu unaweza ukawa una ndoa lakini unayashuhudia haya. Na ndio maana wengi wenu, asilimia kubwa, wengi wapo kwenye ndoa lakini wanaumia, wanavumilia tu, wanaamua kujikaza. Wakati mwingine niwahi kwenda kuomba hata ushauri kwa mzee wangu wa kanisa, mimi nikiwa shemasi, aliniambia mambo kama haya huwa yanatokea, tunavumilia tu. Mimi nikasema kila siku naumia, kila siku sielewi kinachoendelea, itakuwaje? Lakini wao wakaniambia vumilia. Kweli, kwa kuwa mwenzangu mimi niliamua kuvumilia, kwa mwenzangu yeye alishindwa kuvumilia, akaamua kuondoka. Lakini wakati huo nilikuwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa na typhoid. Mara nyingi nilikuwa nikienda kupima, natumia gharama nyingi kubwa. Natumia gharama nyingi kubwa, lakini bado sikupata uafadhali. Lakini niseme kwa mwingine kwamba wokovu sio Bwana asifiwe. Kuna zaidi ya wokovu, ambao wokovu kazi yake ni kuweza kumbadilisha mtu. Yesu nani, maandiko anasema mtu akisha kuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Kwa nini yamekuwa mapya? Yaani manake ni kwamba kwenye wokovu kuna kitu kipya. Kama umeingia kwenye wokovu hujaona kitu chochote, anza kufikiri na kupima kwamba mimi nimeshika wokovu wa design gani. Wokovu cha kwanza lazima ukushangaze, lazima ukubadilishe, lazima ukufanyie namna nyingine tofauti na ulivyokuwa ukiishi. Na kama utaingia kama ulivyokuwa ukiishi zamani, basi ujue hujashika wokovu. Ni kweli sijazungumzia habari za dini kwa sababu nafahamu dini ni nyingi, zipo za Kipentekosti, wapo walokole, lakini wokovu kabisa, wokovu ninaoujua mimi ni wokovu wenye badiliko la tabia. Basi nikwambie kuwa baada ya hapo ndugu yangu kuondoka, nilijaribu kila jitihada za kutaka kufanya angalau tupatane. Kwa kweli naona mwenzangu alikuwa ameshachoka, kulingana na hata mimi tabia nilizokuwa nazo si nzuri. Nikwambie si nzuri, hapana, hazikuwa nzuri. Kweli mwanamke kumchukua kumleta ndani, kwanza kumfundisha hizo filamu za ngono kwamba ndugu, labda hizi tutapata faraja. Nakwambia hamna chochote, ni kudanganyana tu, ni kudanganyana. Kama unaweza kumuona mwanamke mzuri, sio ana umbo namba 8, hamna chochote. Mimi alikuwa na umbo lakini hamna kitu, nitafuta vitu vya kutupoza, hamna kilichowezekana. Lakini nikwambie baada ya kuondoka mambo sio kwamba ndo yalikaa vizuri, amna, yaliendelea kuwa mabaya tu, kwa sababu shetani hayupo kwa ajili ya kukusaidia. Shetani yupo kwa sababu ya kutaka akubomolee na akupeleke mahali ambako siko. Sasa nikwambie nini unachotokea, nini kilichotokea. Okay, nadhani kwa leo tutaishia hapa. Nitaendelea kukwambia historia ya maisha yangu mpaka nilipofika na namna ambavyo Mungu amekuwa sababu ya mimi kuwa hivi. Na hata kuwa hivi ndiyo neema hii ya pekee ambayo nataka hata wewe uliyeshindwa na ndoa, uliyeshindwa na mambo mengi kwa namna nyingi, yuko Mungu ambaye ni sababu ya mtu kuwa salama. Acha mengine anaweza kutokea yoyote, haya yanaweza kutokea ili yakufungue na kukupeleka mahali ambako Huko nadhani ndiko kuna usalama. Wokovu ni zaidi ya Bwana asifiwe. Basi nikutakie neema na pendo la Kristo. Amen.